Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV. Kama vile nilivyotangulia kusema awali kwamba leo kipindi cha Elimika na Malenga kimetoka katika mkoa wa Dar es Salaam na kutembelea vijijini. Ziara hii ni ziara kwa ajili ya dawa za kidini, na pia vile vile muda huu tupo katika kijiji cha Kipangege ambacho kinapatikana wilaya ya Kibaha katika mkoa wa Pwani. Na pia vile vile mbele yangu hapa wapo wazee wangu, waheshimiwa wangu, lakini pia vile vile kuna mchanganyiko kati ya wenyeji ambao wametupokea katika kijiji hiki, lakini pia vile vile pamoja na wasafiri wenzangu. Kwanza kabisa napenda kuanza na shekhe wangu Sheikh Suleiman Nasr ambaye yeye ni imamu wa Masjid Songea, lakini pia vile vile na mwanafunzi wetu kijana wetu Sefu Kiwinga Abdallah Kawambwa, lakini pia vile vile nikiwa na Shekhe Abdurrahman bin Salim ambaye ni imamu wa Masjid Al-Aidarus kule Dar es Salaam. Lakini pia vile vile mwenyeji wetu basi yeye atajitambulisha. Karibu jitambulishe jina, na kama kuna wadhifa basi pia vile vile utaje wadhifa wako katika msikiti huu au katika kijiji hiki.
Inshallah. Mimi naitwa Hamisi Mohamed Shaweji, ni kamati ya msikiti hapa.
Naam. Mashallah. Sheikh Hamisi Muhammad Shaweji ambaye ni mwenyekamati katika msikiti huu.
Shaweji.
Lakini pia tuko na mwenyekiti mwenyewe upande wa serikali.
Ni kweli, mimi naitwa Pembe Mohamed Shaweji, ni mwenyekiti wa kitongoji katika kijiji cha Kipangege, lakini pia ni mweka hazina katika msikiti huu.
Mashallah, alhamdulillah. Kwa hiyo yeye kwa upande wa serikali, lakini pia vile vile ndio mweka hazina wa msikiti huu. Ama pia vile vile Ustadhi Musa, yeye ni maarufu na ambaye tayari tumeshafanya mahojiano naye, lakini pia vile vile bila ya kusahau mzee wetu Sheikh Hussein Muhammad, Sheikh Muhammad Omar Mataka. Pia vile vile tuko naye, na pia yeye ni mgeni, lakini yeye pia ni mwenyeji kindakindaki kabisa katika eneo hili. Ustadh, karibu jitambulishe.
Kwa majina anaitwa Abdul Kasim Mohamed, ni mwenyekiti wa msikiti huu kubwa Kipangege.
Mashaallah. Mashaallah. Asma.
Kwa majina naitwa Doto Hussein Saidi, ni mjumbe wa msikiti huu kwenye kamati ya msikiti.
Naam. Mashaallah, asante. Shukrani. Basi baada ya utambulisho huu, moja kwa moja naomba nirudi kwa mwenyekiti wetu, na huyu tunaomba tu kidogo tusikilize maelezo yake, kwa sababu yeye ni kiunganishi katika upande wa dini huku, ni mweka hazina katika msikiti huu, lakini pia vile vile yeye ni kiongozi katika upande wa serikali, yeye ndiyo mwenyekiti katika kijiji hiki cha Kipangege. Kiukweli kwa muhtasari tu tulivyofika, pia amejaribu kutudokeza kidogo miongoni mwa shida za mwalimu, lakini pia vile vile ametudokeza na shida nyingineyo. Basi naomba tu moja kwa moja nisiwe mzungumzaji, isipokuwa awasilishe jambo hili yeye mwenyewe. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana. Nikianza na upande wa mwalimu, ni kweli mwalimu ni changamoto, lakini mwalimu yupo, ila changamoto za kimaisha, na maana kwamba anasimama sasa kwenye ufundishaji, anarudi kwenye utafutaji, na hili limekuwa kubwa kwa sababu kwamba mwalimu kama mwalimu na yeye ana familia yake na maisha yake. Kwa hiyo sasa inapofikia wakati ni lazima na yeye sasa awe kama baba wa familia. Sasa anapobezi upande wa kusomesha, na yeye mambo mengine hayaendi, lazima arudi sasa kwenye utafutaji kwa ajili ya kuendesha familia. Hili kweli ni tatizo na ni changamoto, endapo litapatiwa ufumbuzi, basi msikiti utakuwa umesimama vizuri, kwa sababu mwalimu tunayo.
Alhamdulillah.
Lakini hili swala ambalo liko mbele yetu kama litakuwa limepatiwa dawa, ni kweli kwamba kila kitu kitakwenda vizuri.
Alhamdulillah.
Nikirudi kwenye upande wa serikali, na maana kijiji chetu cha Kipangege kina shida sana ya maji, haswa kama kipindi hiki cha mvua.
Alhamdulillah.
Maji visimani unakuta yamechafuka kweli kweli, lakini hatuna budi, tunakunywa hayo hayo, tunafanyaje? Leo mmetutembelea wenzetu katika utaratibu huu, tunashukuru. Endapo kutatokea mfadhili akaja akatuchimbia kisima, yote itakuwa heri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hayo ambayo nimeongea, Sina mengi zaidi, ni hayo.
Sawa, tunashukuru sana ndugu mwenyekiti, lakini pamoja na hivyo nilikuwa nina swali moja tu.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana maji hapa mnayotumia ni yale maji ya kwenye mito au ni maji ya kwenye visima?
Ni ya visima vya kuchimba.
Ni ya visima vya kuchimba.
Ya kienyeji.
Yaani visima vyetu vya zamani vya kienyeji vile, yani tunachimba wenyewe tu wananchi.
Vya kienyeji hivi. Sawa sawa kabisa, sawa. Ni sawa sawa kabisa. Na ni maji ambayo ni matamu au ni maji ambayo ni yale ya chumvi ya
Mfano maji ya sio ya chumvi, ni ya kawaida tu matamu, maji matamu.
sio chumvi, ni ya kawaida tu. Sawa sawa. Kwa ina maana kinachohitajika kwamba ikiwezekana ipatikane kisima cha kisasa ambacho kitakuwa kinatoa maji safi na salama.
Kwa sababu yale ya kisima usiku na wadudu nao wanaingia mule.
Ni sahihi, ni sahihi.
Sasa hatuwezi kujua kama yule mdudu aliyoingia mule yuko vipi.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Na sisi upande wetu wa Waislamu pengine kaingia nguruwe na asubuhi tunakwenda tunachota, inakuwa kidogo shida.
Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahabba linnasi ma tuhibbu linafsika, pendelea kwa watu kwa lile ambalo linapenda nafsi yako. Ndugu zetu hawa katika kijiji hiki cha Kipangege, maji yao wanaokunywa ni yale maji ambayo ng'ombe naye anakunywa hapo hapo, lakini pia vile vile vipo visima, lakini visima vyenyewe ni vile vya kizamani ambavyo havina usalama kamili. Lakini pia vile vile hatusemi sisi kwamba eti waje wafadhili hapa kwa ajili ya kuwapatia maji, kwa ajili ya kuchimba kisima ambao ni Waislamu tu. Hapana, hata kama ikiwa ni Mkristo unayo nafasi ya kuja kufanya hivi, kwa sababu maji yatawasaidia jamii yote. Maji ni kitu ambacho inahitajika kwa kila kiumbe kilichokuwa hai, awe ni Muislamu awe sio Muislamu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana na ni sadaka bora sana kwa mtu yoyote. Kwa wewe ambaye unatuangalia, basi unaweza ukatufuatilia pamoja nasi. Nami mwisho wa hapa moja kwa moja nitamwelekea mwenyekiti kwa ajili ya kutoa namba zake za simu kuhusiana na swala hili la maji, ili ndugu zetu hawa, ili majirani zetu hawa waweze kustirika katika adha ya maji. Ingawaje maji hayo itapatikana kwa ajili ya tohara ya udhu, lakini pia vile vile viumbe mbalimbali, binadamu mbalimbali watatumia maji hayo. Kwa hiyo moja kwa moja naomba nimwelekee mwenyekiti kwa ajili ya kututajia namba yake ya simu, na wala hakuna ulazima wote wa kuwasiliana nasi Masjidi Songea TV, isipokuwa kutakuwa na ulazima wa kuwasiliana na mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti, karibu sana, utajie namba za simu.
Namba zangu za simu ni 0654 036234. 0654 036234.
Asante mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Elimika na Malenga. Katika kipindi hiki basi tunaishia hapa, lakini bado hatujafikia mwisho, kwa kuwa leo tuko kwenye ziara katika mkoa huu wa Pwani, katika wilaya ya Kibaha. Basi moja kwa moja ni wenye kuendelea tena mbele katika kuangalia mazingira ya haja mbalimbali. Naomba nikukumbushe kuwa kipindi chetu hiki kinazungumzia masala mazima ya dini, lakini pia vile vile haiachi kabisa masala mazima ya kijamii. Kwa inshallah mtazamaji wangu, na kutakia kila la kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah kwa idhini yake, kwa nguvu zake, basi akujalie wewe pamoja nasi katika kuyaendea haya. Wa hadha salam.